Zote za kila aina na zote zinaleta mateso. Nasema ondoa baba yangu, ondoa hizo laana Jehova, ondoa hii laana baba yangu, ondoa Baba wa mbinguni, ondoa na yote, ondoa na yote. Naishambulia sasa, shambulia mara ya kwanza, shambulia mara ya pili, shambulia mara ya tatu, shambulia mara ya nne, shambulia baba yangu, shambulia mara ya tano, shambulia mara ya sita, shambulia mara ya Leta amani kuanzia leo. Leta ushindi baba yangu. Leta amani Roho Mtakatifu. Leta amani sababu wewe ni Mungu. Uponyaji kipatikane kwake. Amani ipatikane kwake. Roho Mtakatifu, asante baba yangu. Asante kwa amani. Asante kwa ushindi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Asante Yesu. Unajua kwa nini nakuita? Njoo hapa ufunguliwe. Haki Yesu akusaidie. Roho ananishuhudia kwamba unafungwa mshipi kwa kiuno. Na mshipi ni kama wa ng'ombe. Ile zile wanafungia ng'ombe. Baba Yesu ananionyesha kwamba umefunga na mkafungiwa kwa boma. Ya kwamba hakuna katika ndoa zenu au watoto wenu wote watakaooleka na kupata ndoa na kuleta mahali, itakuwa shida. Mtakuwa wote katika uzao kwa boma. Hilo jambo litawasumbua. Tena Roho ananishuhudia kwamba kuna mpaka ambao umesimama kati yako na ndugu ambao unawaita ndugu ambao lakini hamkuzaliwa nao, lakini wako kando. Vita vimejaa katika njoo. Njoo au njoo. Naongea na huyu na radi napiga mara nyingine. Kuna msichana mdogo, kuna msichana mdogo, kuna msichana mdogo atachukuliwa na watu na kumfungia kwa ndani wa nyumba, na utamtafuta, lakini hata kwa kimya. Kuna vijana wawili washirishiri kama Wanubi, na wako close sana kuchukua msichana mdogo, si msichana mdogo, msichana mdogo, msichana mdogo, msichana mdogo, msichana wako, msichana wenu, msichana mdogo hivi, hautampata. Wamemtega sana na watamchukua, mtatafuta, lakini atakuwa kimya. Umenipata? Na baba anasema hivyo, msichana kiasi ne hautampata. Kuna vijana wawili Wanubi, Roho ananishuhudia hivyo, watachukua tu na utampata, itawasumbua, itakuhangaisha, maana wana plan na kuna mpango ambapo na sijui jinsi ambavyo Roho anashuhudia. Uhakikishe umeleta hapa kesho nimuombee, lakini hili jaribio linakuja Tuesday ama Wednesday. Kazi yangu ni sana mimi na kufa kutokuwa. Jina la Yesu Kristo. Mwambie mtoto anayenyonya, mtoto wa matiti, mwambie mtoto. Baba Yesu ananishuhudia ndani mwake kuna white, kutupiwa vitu ambavyo ni white. So mtoto huyu asidungwe shindano, akidungwa shindano hautalea. Shetani mbinu zake ni tena hizo spirit ambazo zimekufuata tu. Kuna tena kufa, kuna sana naye mkono kukusaidia.
Kusubiri Yesu, kwa sababu ye kukusubiri. Mimi sitajua kwa sawa sawa, ila yote Yesu kunipa tapata kwa Yesu, atatenda kweli, amini yote, ya pekee ya furaha kwa Yesu, amini upate. Mimi sitajua kwa sawa sawa, ila yote Yesu kunipa, tapata kwa Yesu, na dakika mbili, amini yote, njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini upate. Yes, tubu. Machozi mama kinyume. Jehova, kata, kata, mipango zao. Kazi zao. Yesu, ambia Yesu. Mimi sitajua kwa sawa sawa. Oh, amini yote, njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini upate. Shetani mbele zake Yesu. Piga magoti, piga hapa magoti, tura hiyo kusalisha. Yesu ako. Njoo muombe, simamisha. Kwanza huyu simamisha, waombe huyu. Unasikia vile Roho Mungu ananipeleka mbio, mtoto asipelekwe hospitalini kwa sababu ya hizo vitu ziko kwa mdomo. Namba 2, msichana wake kutekwa nyara na kuibiwa, kutupwa katika nyumba. Watamtafuta watakosa. Na ni njama ya vijana. Itakuwa vizuri kwa itakuwa vizito, itakuwa uzito sana. Yesu awasaidie na Yesu awape ushindi. Yesu asaidie. Subiri tu kidogo Bishop. Yesu asaidie. Yesu awape ushindi. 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 Roho Mtakatifu. Yesu wa Nazareti, Mungu wa Ibrahimu. Uwezo ni wako Baba yangu. Uwezo ni wako El Shaddai. Uwezo ni wako Mungu wa Ibrahimu. Unastahili Baba. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kupewa sifa. Na uamini ya kwamba Mungu awasaidie. Kuna mama anasimama kama mama yako, basi tukamuita kamati, lakini kichwa yake tu kuharibika. Na ni ukweli, hata usiku wa leo anaota vibaya, alafu amenyoa nywele yake, ni nywele iko kwa kichwa. Na ni mama mwembamba mweupe, basi amenyoa nywele. Ni kwa sababu gani? Kichwa yake si kizuri. Anaona mapepo akiwa kwa nyumba na anayaona, alafu yanakuja kwa nguvu, yanakuja kwa nguvu. Kwani mnataka kupata shida kwake tu tena saa hii? Omba Yesu ampe kibali, amsamehe. Kwa hiyo Bishop muombee, umwombee mtoto, muombee na mfungue Yesu ampe neema ya ushindi kwa Yesu. Yesu wa Nazareti mwaminifu amtende mema.
Asante, tuamini kwa ajili yake. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu.
Wewe uliye pale hapa, mchapa mtokapo, mwamini mkiwa pale.
Angalia Baba wa mbinguni, ni mtoto wako Baba wa Isaka siku ya leo. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu. Angalia naichukua imani yake Baba wa Isaka siku ya leo, ili nipate nipenye kwa anga ya ile Jehova. Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia mateso ile nasimama kwa anga ya kwanza. Angalia watu ambao wanajaribu watoto wake. Angalia anajaribu kuleta vikwazo Jehova, lakini Mungu, leta utulivu kwa boma hii, leta amani baba yangu, leta ushindi baba wa mbinguni, leta amani kwa watoto, leta amani kwa familia zao, leta wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Wakuombee mambo ya radi. Kama ilipiga nikaharibu mti na ikamaliza, radi ya pili inakuja. Kwamba kwa sababu ya accident ya pili, Roho anashuhudia kwamba hapana, familia yenu ina madhabahu mabaya, na nimewafunga, nitawafunga mpaka watoto wake. Hata katika hali ya ndoa itakuwa ni hivyo. Ni madhabahu, sio tunavunja madhabahu. Tunataka kukuombea kuhusu madhabahu. Then jinsi ambavyo baba akusaidie. Siku nzuri, Roho Mungu asema siku nzuri mbele zako, Roho Mungu anakataa. Kwa hivyo amini Yesu Kristo Mwokozi wa ajabu akuondolee, na tuombe kwa ajili ya nyumbani. Piga magoti, Yesu akutende mema. Oh, nuru ipo mbinguni.
Asante Yesu, asante baba yangu.
Oh.
Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni ako chini ya miguu zako. Angalia Yesu wa Nazareti amekukimbilia siku ya leo. Huyu mtoto wako Baba wa mbinguni ako chini ya miguu zako. Angalia maisha yake ni maisha ya mateso. Angalia madhabahu inakuja inaleta mateso. Hii ni madhabahu ya ukoo Jehova, lakini siku ya leo tunaibomoa. Angalia naibomoa madhabahu, madhabahu ya ukoo Jehova. Angalia naisambulia, naitumia moto sasa, naiharibu hiyo madhabahu. Nasema ondoa baba yangu, ondoa madhabahu ya ukoo, ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu, ondoa mara ya nne, ondoa mara ya tano, ondoa mara ya sita, ondoa mara ya saba. Roho Mtakatifu, ondoa, ondoa hiyo anga mbaya Jehova, ondoa anga mbaya baba yangu, ondoa anga mbaya Jehova, ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa Baba wa mbinguni, ondoa. Leta amani kwa familia hii, leta amani kwa watoto wake, leta amani kwa hii nyumba, leta amani Roho Mtakatifu, leta utulivu Jehova, leta amani baba yangu, leta wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Umesikia vile nimesema? Hayo yote yanawafuata na magonjwa sio na tiba. Utakuwa unajikuna mwili wako vibaya sana, alafu unawacha vidonda katika tumbo, vidonda upande huu, na utashangaa nini. Roho Mungu ameshuhudia hivyo. Piga magoti wa kusaidia kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti akupe kibali. Vifungo vya shetani vitoke. Shetani, shetani ashindwe. Shetani, shetani. Haleluya. Funguka. Nime funguliwa kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka uombewe. Haleluya. Funguka. Funguka. Nime. Oh, nime. Oh, nime. Kisha mwombe. Maisha ya ndoa. Watakuwa wanaoleka kwa boma lao, yaani wanazalia kwa boma, wanakaa kwa boma, wanaishi kwa boma, wanaoleka kwa boma. Maana wote hata walio nje wote wanarejea, na sioni boma, na sioni vile maisha yalivyo. Roho Mungu anashuhudia kupitia kwake, taa zao zilizima, boma limejaa giza.
Katika jina la Yesu, angalia tunaibomoa hizo anga Jehova, angalia ni anga za ukoo Jehova, angalia ni anga za nyumbani baba yangu, lakini siku ya leo Baba wa mbinguni, angalia tunaibomoa hizo anga, anga zote za vikwazo, anga zote za mahangaiko, anga za kutesa watoto wako, angalia tunaisambulia sasa, na iharibu na moto ya mbinguni. Nasema ondoa baba yangu, ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa Jehova, ondoa baba yangu, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, leta utulivu kwa boma hii, leta amani kwa huyu mtoto, leta amani kuanzia siku ya leo, uponyaji patikane kwake, baraka ipatikane kwake. Ponya Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kabla nifike kule, uamini na mshike ibada, mpate ufunguliwa na mpewe vibali. Inua mikono yako juu, pokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha.
Amini Yesu. Pokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Kwa jina la Baba Yesu Kristo, pokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Neema ya Bwana Yesu Kristo ikuingie na ikutakase. Yesu wa Nazareti akupe kibali. Yaani nataka wakuombee. Sielewi upige simu saa hii kwanza utawapata. Kwa sababu unapita njia, unaelewa njia kwenda Budalangi, eh? Nyumbani. Ukielekea njia hii, yani naiona tunaelekea sehemu ya, then ni njia ya si ya lami ya vumbi yenye tuko ndani. Mkono wangu wa kulia kuna watu ambao ni wezi. Kwanza jana ilikuwa jana, sasa ni saa ngapi? Nilipata watu wameibia mama mwingine Vihiga. Na nikatuma ile mama na nikamdirect na kweli tukaambatana naye. Kufika mahali simu ikakata. Ilikuwa credit I think sana. Kuna watu ambao, kuna watu tu wa area, wazee wa ukoo wenu ni watu wanne wanabishania shamba lenu. Upande wa wanasema ni walizaliwa wanne ama watatu, upande wa kina baba. So shamba lenu linagawanywa mara mbili, na kugawanywa wanaenda kisiri ili ya kwamba msiwe na shamba, mkuta kwamba title deed imeenda upande mwingine hamuna. Then itakuwa kwamba wakati wanagawanisha mtasogezwa kwa kona sana. Ili jambo ambalo inafuatilisha. Alafu hizi parts zinaitwa kwa Kiluhya zinaitwa manyinya au inaitwa nini? Yes, zimejaa sana kwa nyumba yako. Kwa nini? Ni nyumba ambayo unasema ni yako, lakini nyumba ndogo zinajaa. Hizo ni spirit mbaya, spirit za kishetani. Kwa jina la Yesu, spirit za kishetani ambazo zimesimama, Mungu ananishuhudia, zimekuwa nyingi ambazo zinakuzuilia na ndizo zinazuia neema katika hii familia, na ndio zimezuilia ni kiuchawi. Roho ananishuhudia hivyo. Alafu baba aliyegonjeka, amegonjeka na mwana katika akiwa kwa kiti ya viti, yaani kiti ambayo ni hizi vijiti wanakunja, viziti wanakunja, na ni ya kitambo sana. Tena kuna kingine ka kitambo pia amekalia. Ni nini inafanyika? Nataka leo hii Alisha wakutoe katika hali ya miungu za ukoo wa kitambo, ili Mungu akuweke huru, funguliwa kuanzia leo. Maisha yako pesa, funguliwa kwa jina la Yesu. Warudishie mizimu zao. Na wewe uliye hapa kama huja baba, rudisha baba. Kemea kama Mungu ananipeleka kwa Budalangi. Kemea hiyo spirit. Kataa, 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 kataa. Kwa jina la Yesu, kila miungu, kila uchawi, kila ushirikina, watu waliokufa, nyumba na sanamu, inavunja kwa damu ya Yesu, inavunja kwa damu ya Yesu, inavunja kwa damu ya Yesu, inavunja kwa damu ya Yesu. Riswa kwa jina la Yesu, riswa, riswa, riswa.
Asante baba yangu,
Muamini,
tuamini, tuombe kwa ajili yake.
mwinulie mkono jameni.
Asante Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu.
Inua tu mkono wako unapoomba.
Asante Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu.
Inua mkono wako.
Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka ako chini ya miguu zako asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia mateso zile zinakuja inasimama juu yake. Angalia mateso kutoka kwa familia Jehova. Angalia mateso kutoka kwa ukoo baba yangu. Hii ni laana za ukoo inakuja inasimama. Hii ni laana za Wewe ni Mungu, leta utulivu kwa baba hii, leta amani Baba wa mbinguni, leta ushindi. Wewe ni Mungu, leta amani kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Toa kufungue. Aki unalia unasema nabii nisaidie kwa sababu ya boma langu. Unalilia nyumba sababu Baba Yesu amenishuhudia kwamba mlango unawekwa mti kwa njia hii. Mlango ikiwekwa mti si vizuri kwa pale Mungu anishuhudia, alafu nikukemee pepo la operation. Yesu analeta neno kusema kwamba niwasaidie. Unaangalia ndugu yako magonjwa aliyompiga hayakuwa mazuri. Yesu Kristo analia. Ukiangalia upande wa wazazi wako, Baba Yesu ananishuhudia ni watu waliochomeka mwili. Kuchomeka mwili unieleze maana yake. Angalia upande wa mkono wako wa kushoto. Yesu Kristo mfalme analilia wewe. Baba Yesu anakulilia. Kuna magonjwa yanakuanzia nyuma, yanapiga mgongo, yanakuja yanatiririka. Unasikia ni kama huwezi inuka, huwezi fanya lolote, ni kama unapigwa na shoka. Mwili wako unakuwa ni sawa, ni kama joto. Usipopata kujipepeta mwenyewe, hisi hata ama si pressure na si ugonjwa wa moyo. Nakosa kuelewa maana vitakuja vikufanye vile vinafanya watu wengine katika ukoo wenu, magonjwa yasiyo na tiba. Aliyewaroga aliwaweza. Yesu Kristo na alikufa, shetani na mbinu zake ni swali. Roho Mtakatifu muumba mbingu na nchi. Kumbuka wakati ambapo Baba Yesu amenishuhudia shimo la kuanguka ndani, ukajiepusha ama ukajinasua kutoka ndani. Wewe mwenyewe unajua. Na vile ambavyo Baba anasema unalilia maisha yako, unalilia nyumba, unalilia watoto wako, unalilia watoto, nguvu za giza hizo. Kwa nini Baba analishuhudia unanyang'anya? Utanyang'anywaje watoto? Baba ananipa watoto wawili, una wasiwasi nao na vile ambavyo vilivyo, alafu nakuona huna watoto. Na kuuliza kwa nini kinafanyika nao? Hebu nieleza haraka haraka na upige wakuweke katika toba, wakufungue katika magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa ya kuchomeka. Nieleze habari ya wazazi waliochomeka hawa. Yesu Kristo ananionyesha hivyo katika shimo, katika kuzimuni. Baba Yesu analia, anakulilia na anawalilia na analilia familia hii kwa sababu yako. Nieleze haraka nipate kuelewa haraka haraka ili nipate kusaidia. Nini inaendelea?
Okay, mamangu alianguka 2022.
2022.
Yeah. So aliumia mguu. So hiyo mguu inamletea shida.
Inamletea shida.
Yeah.
Twende haraka haraka. Unasikia tena nisema nataka kueleka watu ni wengi, nataka kusaidia wengi.
Alafu operation msichana wangu ndiye alifanyiwa.
Alifanyia operation, kisu kinapita mbele zake.
Yeah.
Kwa jumla ya kwamba kwa ajili ya machozi unaolia, nataka wakutakase leo. Enda katika toba wakufungue, wafungue watoto wako, wafungue mpaka wazazi nyumbani, wa mwili za kuchomeka, wafungue wote. Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na wewe mwenyewe tubu kwa bidii, tubu kwa bidii. Kwa jina la Yesu, Yesu, piga magoti. Yananga, yananga mholele, yananga, yananga mholele, yananga, yananga. Omba Bishop.
Asante Baba yangu.
Oh, yananga.
Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu. Angalia na kuja mbele zako Baba wa mbinguni kwa imani ya huyu mtoto wako. Angalia Yesu wa Nazareti, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Ukainena kwa maandiko ukasema tukuite utaitika. Angalia na kuita kwa ajili ya huyu mtoto. Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia mateso ile nasimama kwa baba zao. Angalia mahangaiko wale wanahangaika Jehova. Hii mahangaiko inaletwa na Lucifer, lakini siku ya leo tunaibomoa, siku ya leo tunaiondoa, siku ya leo tunaiharibu, siku ya leo tunaibomoa. Nasema bomoa baba yangu, bomoa Yesu wa Nazareti, bomoa hiyo baba ya Jehova, tumia nguvu na uwezo kwa mamlaka ya Jehova, naibomoa kwa uwezo, naibomoa kwa uwezo. Mara ya kwanza ondoa, mara ya pili ondoa, mara ya tatu ondoa. Baba yangu, wewe ni Mungu, leta utulivu kwa baba hii, leta uponyaji kwa mama yake, leta uponyaji kwa familia yake, leta uponyaji kwa watoto wake. Roho Mtakatifu, tenda, wewe ni Mungu. Asante Baba yangu.
Utatenda katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Ulikuwa endelea katika masomo, akasema hamtasoma. Ni mambo ya nje imewaletea shida. Baba Yesu alishuhudia mama anaitwa Noe. Huyo ndiye aliwamaliza wote kwa sababu na akasema hamtaendelea. Kwa sababu mabishano yaliyosimama kati ya mama yako naye mpaka ikasababisha mama anaondoka katika mji. Roho ananishuhudia umeishi katika hali ngumu, ukijaribu lolote haiwezekani. Kumbuka kwamba vile ambavyo machozi ambayo umepita. Kwanza Baba Yesu ananishuhudia kwamba macho ilifika mahali naona ni kama haiwezi ona. Shetani na nguvu zake riswa. Narudia tena riswa. Shetani mbinu zake riswa. Mungu anasema tukufungue katika hali ya kiuchawi ambayo imefunga mji wenu na wakawaharibu ninyi watoto. So maisha yenu imekuwa katika wasiwasi. Unashinda ni nini ambayo ilitendeka? Enda kwa toba kuhusu uchawi. Nataka nikufungue leo mpaka njia yako na nyota yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako ifunguliwe kwa damu ya Yesu. The same nyinyi wote mnakuja katika hali moja, hali ya toba. Tubu wote katika damu ya Yesu Kristo ili upate kufunguliwa na kanisa lipate kuwafungua kwa jina la Yesu. Ni Yesu, Yesu linaliwananga, Yesu linaliwananga, Yesu linaliwananga, Yesu linaliwananga. Oh, ni Yesu, Yesu linaliwananga, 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 Yesu linaliwananga. Oh, ni Baba, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba oh wananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba oh wananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba ulinaliwananga, ni Baba. Shetani mbele zake Yesu. Funguliweni. Piga magoti wote mfunguliwe kwa jina na kanisa, wainulie mkono, tuko mbele za Bwana. Waombee wafungue vijana hao wapate kazi wa support ministry ya Eden.
Asante. Tuamini, tuombe kwa ajili yao. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia, nimechukua imani zao Baba wa mbinguni siku ya leo. Naichukua imani zao Baba wa mbinguni, nipate nikuje mbele zako Jehova. Angalia, ni watoto wako wanateseka Baba yangu. Angalia, mateso inakuja inaleta mateso. Angalia, mahangaiko inakuja inaleta mahangaiko. Lakini siku ya leo Baba wa mbinguni, Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, angalia, naikataa hizo anga Jehova. Angalia, naiharibu hizo anga Jehova. Naiharibu anga zote za kila aina, anga zote za vikwazo, anga zote za mahangaiko. Nasema ondoa Baba yangu, ondoa kwa anga ya kwanza Jehova. Inafunga watoto wako, ini mateso ya ukoo inakuja inaleta mateso, tunaibomoa sasa, tunaibomoa sasa. Bomoa Yesu wako, bomoa Baba yangu, bomoa Baba wa mbinguni, bomoa mara ya kwanza, bomoa mara ya pili, bomoa mara ya tatu, bomoa mara ya nne, bomoa mara ya tano, bomoa mara ya sita, bomoa mara ya saba. Baba yangu, wewe ni Mungu, leta utulivu kwa maisha yao, fungulia njia Jehova, leta kasi kwa mikono zao, leta amani kwa mwili zao, leta amani kwa familia zao, leta amani kuanzia leo. Sante Baba yangu, utatenda. Sante, wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Hii picha nitaitoa hapo wakati unaitwa kazi, mpaka aurudishi kazi kwa jina la Yesu. Mwenye picha kwa wapi? Tuketi, tuketi, tuketi. Mwenye picha kwa wapi? Mwenye hii. Yesu akusaidie. Yesu yanduma bwinzira imbya, Yesu yanduma bwinzira imbya, Yesu yanduma kwinzira bibazi banduma kwinzira bibazi banduma bibazi banduma kwinzira. Oh Yesu yanduma, oh Yesu yanduma, oh Yesu yanduma kwinzira. Mujende numwiroza, oh mujende numwiroza, mujende numwiroza kwinzira. Mujende nomusara, oh mujende nomusara, mujende nomusara kwinzira. Oh birwazi banduma, birwazi banduma, oh birwazi banduma kwinzira. Baro banduma, oh baro banduma, baro banduma kwinzira. Yesu ujende no kwiroza, ujende no jamani ba, oh ujende no kusaba, ujende no kusaba kwinzira, ujende no kusaba. Mwana wa Adamu, birwazi banduma, birwazi banduma, birwazi banduma kwinzira, birwazi banduma. Oh Yesu yanduma kwinzira impya, Yesu yanduma kwinzira, baro banduma. Oh Yesu, msalaba yuko Yesu, haleluya, haleluya. Msalaba yuko Yesu agenda na kwa oye agenda na kwa agenda na kwa Yesu agenda na kwa. Shetani mbinu zake riswa, mikosi ya kusimama riswa. Huyu mama ni mgonjwa ya, alafu atapoteza sight za macho, zimemletea shida. Unaweza muamsha leo tumwombee kwa simu, jaribu. Huyu atoe dhabihu, huyu atoe dhabihu mzuri, huyu amegraduate na huyu ako anaongelea ya huyu ni madam, lakini kazi kwa kama anapata vibarua na amegraduate. Hebu pigia mama simu umwamshe, amshe, kwa sababu chenye naona anafanya muamshe, anafanya muamshe. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Utainama. Lete. Ngoja. Mwongeleshe. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Utainama, utasujudu. Mungu ni mmoja. Azera oh. Asante. Mwambie uko kwa kesha, amka mpelekee tumuombe. Ya, nataka umwombee saizi, kwa sababu wengine waombea wapone, wasilale mpaka asubuhi. Anataka kupona. Nani?
Halo? Hello, Bwana asifiwe. Pole kwa mwisho katika jina la Yesu. Niko hapa na picha ya mama na niko mkesha Nairobi. Hapa hapa mahali tuko na dada. Lakini Mungu ananishuhudia mama macho inamsumbua alafu mwili wake ni mdhaifu, eh? Alafu la pili ya kwamba inafaa nimuombee mimi mwenyewe sasa hivi wakati neema iko. Then nataka kumuuliza maswali kuhusu mwili wake. Roho wa Bwana akampe kibali. Alafu na wewe mwenyewe pia ujiombee, ulcers zinakuandama. Ulcer, yani kuna ulcers zinaandama, alafu tumbo lako linajaa tu, eh? Ya hilo jambo ambalo liko ndani mwako ni, lakini ni ulcers hizo kweli. Uangalie sana. Utaishi kwa madawa kwa sababu inakusumbua. Mama anaweza ongea naye aje? Mamisha akimwamsha uniambie. Ama mwisho. Huyu nataka apone. Nani anielezee kinachomsumbua mwili wake? Yeye ndiye anajua huyu kinachomsumbua mwili. Namharakisha, eh? Hey. Huyu kupata kazi huyu. Huyu. Kuna kazi nyingine ya kuombea, nyingine ni ya kuangalia. Huyu wewe kupata kazi wewe wasoma Zaburi. Wasoma Zaburi. Unanisikia? Ulisoma bure. Ulisoma bure. Wewe ndio ungesaidia boma, ungesaidia familia yenu. Giza limekufunika, ona. Kazi ni shida. Unalia na degree kwa mkono. Nani atakuja kusaidia? Ombe kuhusu upande wa mguu wako. Kidonda ambacho kinatokea chini ya mguu wako si kizuri. Kitaanza tu kutoa maji, utakuwa unafunga pande. Hata ndoto yenyewe inakupa. Umempata? Unataka tuombe huyu afanye nini? Apate kazi. Huyu. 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 Tafadhali atapona. Najua chenye nasema. Huyu picha kwa huyu kumwombea apate kazi. Huyu. Huyu asipovunjiwa madhabahu, hata wewe mwenyewe acha huyu. Huyu bado anaamshwa na mbali sana. Sasa sio tumwombee mpaka amwamshe. Mpaka amwamshe. Sitaki kuhatarisha hiyo neema yenye Yesu amenituma kumtenda mema. Ulili ulili angana umuronde muo. Haleluya buha urangiye kuziye umuronde ualimbi ali. Unajua tunaongea na simu. Aranganga abantu bose Alimbi, alimbi, alaganga, alaganga, oh,
Hello. Hello.
moyoni, moyoni, nimepata Yesu moyoni.
Njire mukanisa pastor yenya khukhonya milimo kesho. Bola sa ingo yenya khukhonya.
Mama, pole ndakukubukiza no. Makoso ka umaota. Niko na picha yako hapa na vile dada amekuja ni kwa sababu anataka tu tukuombee. But Roho Mungu akaniambia kwamba lazima nikuombee mwenyewe kuhusu macho, alafu nikuaminie mwili wako. Una yani mbili kuku inafanya inakuuma, inakuumiza, alafu macho. Nieleze macho ilianza aje na ni nini inafanyika? Uko sawa kimacho kuangalia na kuona vizuri, na inaanzaje? Alafu mishipa za macho zinakaza sana. Mama Mwisraeli, nieleze. Hata hakuna kitu moja nimeelewa. O machoti inamsumbua mama. Leo hii nataka katika jina la Yesu Kristo upone na uone mema saa hizi. Amen. Haya, guza macho yako ninapoomba, guza macho yako na mikono yako kwa jina la Yesu. Alafu mchana nitachukua namba yako nikupigie mchana. Baba, kwa jina la Yesu, tazama haya ni macho ambayo inasumbua mama Mwisraeli. Anasema kuna vitu vilivyoanguka katika macho yake. Baba, nguvu za macho mwana wa damu, pepo ambayo inasimama katika mwili kumtesa na kumsumbua mwana wa Daudi. Baba yangu, nasimama katika kiwango kikubwa cha utakaso na ushindi na ukombozi Masia. Mwana wa Adamu, nakemea hiyo spirit kwa jina la Yesu. Hizo pepo paka ibilisi shetani mchafu katika jina la Yesu Kristo. Mama pona, mama pona, mama pona. Utakapoamka asubuhi ukaone mema. Ninaombea kupitia kwako msichana ambaye amesoma lakini njia zake zimejifunga, anaishi maisha magumu. Leo hii na watoto wako wote ninawafungua kupitia kwako katika.